Sasa kuna utofauti wa kuwa na mahusiano na mtu na kujitangaza kutafuta mpenzi kupitia mtu, kwa sababu kama mtu una mahusiano naye alafu anasema oh, naomba uniposti status, uniposti, uniweke na DP, maana yake ni maana yake anataka kujinadi, kujitangaza huko kote kuwa anatafuta mwenza kupitia wewe. Sababu lazima penzi liwe na utulivu. Mambo ya kupostiana ya kazi gani? Ya kazi gani? Ni kuposti, unataka ujitangaze nini? Kwamba unajiuza. Kwa hiyo unajiuza, unataka ni kuposti kama tangazo. I say. Kwa hiyo hivi kuna mtu kweli ipo siku atakuja kuingia kwenye ndoa na mimi. Asubuhi atakuwa ananiona, usiku kabla ya kulala ananiona, akitaka kunitumia muda wowote ananitumia. Kuna watu wana bahati nyie. Kwa muda wowote akitaka nimchekeshe anacheka tu. Halo. Yaani kuna watu wana bahati, they are born gifted. Kwa atakuwa ananiangalia tu, akitaka nivue navua, akitaka nifanye hiki nafanya. Halo. Kuna muda inabidi umdharau mtu, tena sio kidogo, umdharau kabisa, ili kwa na yeye akili yake izinduke kidogo, agundue kwamba kumbe alikuwa ananiheshimu.
Yaani siku hizi upendo wa watu wengi umepoa kabisa, yaani umepoa kabisa. Kwa nini siku hizi? Yani ukiazima kitu, ukiazima tu hela kwa mtu, yani unadaiwa, yani unadaiwa, utafikiri umekopa benki sijui. Mtu unakopa tu 20,000 atakudai, anakufuata nyumbani, yani kokote akukute kanisani, yani unashindwa hata kujivinjari, unashindwa hata kujivinjari. Maisha yamekuwa magumu sana, lakini mtu akiazima hela unamwambia mtu mwenzio naumwa, naumwa niko nini hospitalini, niko hospitalini, nina siku ya tatu naumwa, niko hoi. Lakini mtu anaendelea kukudai, anakudai, anaona ni kama unamdanganya. Maisha yalivyo magumu hivi, hela yenyewe unapata wapi? Mtu anakudhalilisha kisa tu anakudai 20,000, 20,000 jamani, 20,000 ya kumdai mtu. Simu anapiga mara 60 kwa siku, mara 62 kwa wiki. Maisha yalivyo magumu hivyo kweli, mtu anashindwa hata kukuvumilia.
Tatizo lako ni kuhisi kwamba kila mtu anashindana na wewe. Pole. Kumbe watu wako bize, maisha ni magumu saizi. Kila mtu yuko bize kupambania watoto wake wapate sahani. Sasa ukiishi kwa kupressurize watu, unafanya vitu ili uwapressurize watu, oh, you will suffer, you will suffer indeed. Life will kick you at the back.
Jitahidi usicheke. Mina.
Yaani siku hizi upendo wa watu wengi umepoa kabisa, yaani umepoa kabisa. Kwa nini siku hizi? Yani ukiazima kitu, ukiazima tu hela kwa mtu, yani unadaiwa, yani unadaiwa, utafikiri umekopa benki sijui. Mtu unakopa tu 20,000 atakudai, anakufuata nyumbani, yani kokote akukute kanisani, yani unashindwa hata kujivinjari, unashindwa hata kujivinjari. Maisha yamekuwa magumu sana, lakini mtu akiazima hela unamwambia mtu mwenzio naumwa, naumwa niko nini hospitalini, niko hospitalini, nina siku ya tatu naumwa, niko hoi. Lakini mtu anaendelea kukudai, anakudai, anaona ni kama unamdanganya. Maisha yalivyo magumu hivi, hela yenyewe unapata wapi? Mtu anakudhalilisha kisa tu anakudai 20,000, 20,000 jamani, 20,000 ya kumdai mtu. Simu anapiga mara 60 kwa siku, mara 62 kwa wiki. Maisha yalivyo magumu hivyo kweli, mtu anashindwa hata kukuvumilia.
Mungu akikuondolea watu feki kwenye maisha yako, automatic vitu original vinaanza kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo using'ang'anie mtu, using'ang'anie mtu. Unaweza ukawa unaingiliana na Mungu. Sasa Mungu anataka kukuondolea vitu feki, wewe tena unarudisha. So be careful. Oh. Usianze kukaa huko na kusema oh, yule mtu siku hizi hatuongei. Sio hatuongei, ni mimi ndo siongei na wewe. I don't have a time for gossip. Sinaga muda wa umbea umbea mimi.
Unaniacha saa 2:10, saa 2:12 nishapata mtu mwingine. Hakuna muda wa kupoteza. Kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba. Mzao unaweza kuzaa kizaazaa. Oho. Maskini ya Mungu, unajitoa mwenyewe, unampa mtu moyo wako, unampa mtu maisha yako. Kumbe mpuuzi hata hataki moyo wako wala maisha yako, anataka tu mwili wako auchezee, auchezee, apate cha kusimulia huko, akufuidange. Haki ya kweli, sio vizuri hivyo. Unajua kabisa unachezea maisha ya mtoto wa mwenzio. Unaweza wakazungumza kitu kikawa ni cha kweli kabisa. Yaani kama wamesema we ni mwizi, ni kweli kabisa kakaangu, we ni mwizi. Watu wanaweza wakazungumza kitu ni kweli. Lakini namba mbili, watu wanaweza wakazungumza kitu wakakusingizia. Yaani hata wewe mwenyewe mpaka ukashangaa, mimi? Yaani imeanzia wapi? What na what? Yaani imekuja kujaje? Lakini namba tatu, watu wanaweza wakazungumza kitu kwa kuangalia unakoelekea. Unaweza ukawa una tabia fulani kwa namna ya uvaaji wake huyu na hizi swaga ataweza, unaweza ukawa sio mwizi, lakini kwa tabia hizo unaelekea huko. Kwa hiyo unataka. So guys, nakwambia tumeishi kwenye ulimwengu ambao wanaume wamekuwa na ujasiri. Mwanaume ujasiri wa kutumia fil unautoa wapi? Wa kutumia filter.
Filu ya nini?
Ya nini?
Filu
Yaani mimi mwenyewe siwaelewi jamani. Mtu unashindwa kujikubali jinsi ulivyo, mwanaume mzima unaenda Snapchat unatumia vifilter vya vikopa vikopa hivyo. Sisi hata hatujapenda.
Mwanaume unatumia filter kweli jamani?
Sisi hatufanyagi hayo mambo.
mwanaume inabidi uwe na kachuni sasa kamoja. Sasa ili weje? Ah, ili weje?
Una chunusi.
Mwanaume unatumia filter kweli, meno yameng'aa. Ujasiri unatoa wapi? Familia yako inakuelewaje? Rafiki zako, wakwe zako wanakuelewaje?
Wanakuelewaje?
Shangazi yako wanakuelewaje?
Kwa hiyo sisi hatujapenda, mwache kutumia filter kama mnavyotuona sisi tuko natural kabisa. Ni wazuri namna hii.
Nini nacho?
Hatupendi haya mambo ya filter kabisa.
Sini nacho?
Mbona brother ni mzuri tu fresh. Unaona?
Mbona jaribuni kuwa kama sisi.
She look young, she look young, she look young, you can see.
Jaribuni kuwa kama sisi. No filter.
Mtu asipoongea na wewe, jua anaongea na mtu mwingine, achana naye. Mtu asipokutumia message, jua anatumia mwingine message, achana naye. Mtu asipokuambia I love you, jua anaambia mwingine I love you, achana naye.
Hello. So kuna uwezekano mkubwa ukawa na bafu nzuri lakini ikawa haiko well organized. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuiorganize bathroom yako ikawa na toothpaste, yani kile cha kuhifadhia nani, miswaki, cha kuhifadhia nini, sabuni, vitu vyote vya bathroom, hivyo vitu vyote unaweza ukawasiliana na Bathroom Zone. Bathroom Zone watakusaidia wewe hata kuinstall hivyo vifaa. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kwa sababu hata Bathroom Zone nao wana hivyo vifaa ambavyo unaweza ukaviinstall wewe mwenyewe, sio mpaka aje huyo mtu mwenyewe, hapana. Na bei yake ni nafuu sana. Hata hapa Dar es Salaam deliver ni very free, ni free, sio very free. Lakini wana install nani za kitchen, vile vinani vya jikoni kwa ajili ya kuhifadhia vijiko nyuma. Kwa hiyo vyote hivyo unaweza ukawasiliana na Bathroom Zone. Angalieni maendeleo, angalieni maendeleo. Sasa utakuwa single hivyo hadi lini? Kazi kusema mahusiano ya watu tu. Sasa mimi hapa niko na bebi wangu, tunatoka kula na ni frying pan. Tunatoka kula frying pan. We mwenzetu huko umekaa tu umechill ghetto kusema oh, sijui hao wataachana, wataachana sijui nini. Unataka tuachane ili uingie wewe? Hufiti hapa, hapa na fiti mimi. So guys, niambieni mnanitumia hela za msaada au nianze kujiuza? Semeni, semeni kama mnanisaidia hiyo 5,000 5,000, mjichange 5,000 5,000 au nianze kujiuza, kuuza mwili wangu eh?